Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel hii ya YouTube, na ndo kama mara ya kwanza unaona video hizi, naitwa producer Mideko Boy. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hizi ili kuendelea kunipa moyo na kuendelea kuwapa ujuzi na taarifa wale maproducer ambao wanataka kuwa maproducer wazuri katika industry ya muziki. Bila kupoteza muda, leo ningependa niende kuelekeza jinsi gani ya kumix vocal kwenye FL Studio. Na track hapa ya ndugu yangu huyu, ningependa niitumie hii kama mfano. So tuisikize track yetu kabla ya kumix vocal yoyote. Ilikuwa ina sound hivi.
Shaka zuri. Nimekumisi mno mama, si unajua kwamba nakupenda sana, kuna mwingine zaidi yako mama, ni wewe pekee, mimi na wewe nyota zinaendana, nisamehe kama nimekukosea, kuna mwingine zaidi yako mama, nimekosa nisamehe. Rozi jamani, jama, kwani kosa gani kwako nilofanya? Mbona kunapenda kunitesa sana, utanikuwa mie siku zangu bado, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna nuna nuna, kidogo na nuna nuna nuna. Una sira sira, mwenzako sina katara, nikikosa kuna nuna nuna mama, unanuna sana, unanuna, nachosema utakielewa ma.
Ya, kama unavyosikia track yangu, japokuwa huku mwishoni mwishoni ilikuwa inasumbua kidogo kutokana na laptop imefungua data nyingi, afu hii data ni kubwa kidogo, ndio maana ikawa inaganda ganda hivyo. So bila kupoteza muda nitafungua mixer channel yangu. Itakuwa na muonekano huu. Nitaidirect beat yangu kwenye channel namba 1, then vocal yangu kwenye channel namba 3. Sasa kabla ya yote, kitu cha kwanza kabisa, hakikisha vocal yako kabla hujaweka effect yoyote, hakikisha ina mechi na beat. Angalia ziwe sawa, angalau ziwe sawa au vocal iwe imechomoza kidogo. Mfano ukisikiliza hii beat yangu, kwa sababu nimepiga mwenyewe na nimemix mwenyewe, kwa hiyo ndio maana unasikia kama vile vocal tayari zishamixiwa na zimesit perfect. Yani nikisema kusit namaanisha kukaa ndani ya beat kama imechomoza fulani hivi.
Baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we.
Ya, kama unavyosikia yani hazijaachana sana na beat. Kwa hiyo hii ni wape siri, hii ni siri ya kwanza maproducer zangu. Hakikisha kabla hujaweka effect yoyote, vocal yako wakati una rekodi au beat yako hiyo ambayo unaimix iwe tayari ipo level sawa na vocal, au vocal imechomoza kidogo. Sasa twende kwenye kumix. Kitu cha kwanza, kama tunavyojua vocal ni dynamic, yani vocal haieleweki, vocal always inayumba yumba. Yani nikisema kuyumba yumba namaanisha kama unavyoona hizi wave, yani wanaita ni wave. Kama unavyoona hizi wave za vocal hapa, kuna sehemu kama hapa, ngojea niwaoneshe vizuri. Ya, kama unavyoona kuna hizi vocal hizi hapa zipo chini, zeni hizi hapa zimejaa, hizi zipo chini. Sasa ili kusolve hiyo ilibidi tuweke compressor. Compressor ni nini? Compressor ni effect au plug ambayo inafanya zile vocal zilizokuwa chini zije juu na zile zilizokuwa juu zirudi chini, yani kulingana na ile level unayotaka. So kitu cha kwanza, kwa sababu huyu msanii yupo vizuri, kwa hiyo kwenye key yupo vizuri, yani kwenye melody anaweza kunata na beat. Kwa hiyo nitamuongezea kama autotune kidogo ili msaidie kwenda perfect kabisa na beat. Kwa hiyo nita active autotune yangu, natumia Autotune Pro. Kama unahitaji acha comment hapo chini ili nikupatie bure kabisa. Ni kuweka comment yako chini hapo, andika, tuma email yako, yani ukisema nahitaji, we andika neno nahitaji tu, nami nitaiona, nitakurushia kwa bure kabisa. So kutokana na beat nimepiga mwenyewe, najua kodi yake, nikaweka kodi. Unakuja hapo unachagua kodi ni D major kama unavyoona, key ni D, scale ni major. Nakuja tu kwenye rhythm speed nimeweka 8, inamtosha kabisa. Kwa hiyo vocal ita sound hivi. Kwanza nita mute beat yangu ili kujua kitu gani nakifanya kwenye vocal.
Nuna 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 kidogo na nuna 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 unazira zira mwenzako sina katara nikikosa kuna nuna nuna mama unanuna sana unanuna nachosema utakielewa baby we, oh, baby oh, baby we utanikuwa siku zangu bado we nipende we nikupende wewe kidogo kuna nuna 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 kidogo.
Utaweza kuisikia vizuri hiyo autotune kazi yake, ila nitaandaa video fupi ambayo nitaeleza jinsi gani ya kutumia autotune. So baada ya hapo, kama unavyosikia vocal zangu kama zina noise fulani, kwa hiyo kuna feni, AC, mic ni kuguswaguswa, na kutokana hii studio haina earth, kwa hiyo inaleta noise fulani. Nikiclick mouse, keyboard wakati na rekodi, kubonyeza bonyeza button, kiti kulialia, back vocals zile ambazo hazihitajiki zinaingia pia kwenye mic. So ili mradi kuzitoa hizo, nitafungua plug moja inaitwa NS1. Hii ni ya Waves, pia kama unahitaji utanicheki. Napenda kutumia button hii kwa sababu haina mambo mengi, ina button moja tu. Sorry, napenda kutumia plug hii kwa sababu haina mambo mengi, ina button moja tu. Kwa kushikilia au kucontrol button moja tu unaweza kucontrol noise zako kwenye vocal. Kwa hiyo beat yangu, vocal zangu zita sound hivi baada ya kuactive hiyo noise, wanaita noise. Ngoja niangalie jina lake hapa. Ya inaitwa noise suppressor. Kwa hiyo ita sound hivi.
Baby oh, baby we utanikuwa siku zangu bado we nipende we nikupende wewe kidogo kuna nuna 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 kidogo na nuna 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 unazira zira mwenzako si
Ya kama unavyosikia noise kidogo zimepunguzwa, japokuwa wakati na rekodi headphone ya msanii ilikuwa ipo juu kidogo, ndio maana unasikia beat kwa mbali, ila hiyo sio swala, kwa sababu hii vocal inaenda kuwekwa ndani ya beat, kwa hiyo haitosikika kihivyo, ila hakikisha unatumia hii. Sasa pia nayo nitaandaa video ya kuja kukuelekeza jinsi gani ya kutumia hizo binafsi. Kwa hapa nitaonesha kwa haraka haraka tu plugin nilizotumia na jinsi gani, ila nitaandaa video nyingine ya kuelezea plugin moja moja. So baada ya hapo nita EQ. EQ ni nini? EQ ni kwa haraka haraka, EQ ni kitendo cha ku EQ, yani ni kudili na frequency zile ambazo hauzihitaji kwenye vocal zako. Sasa kama ukisikiliza vocal zangu za huyu jamaa, kuna sehemu kuna kitu kinaitwa boominess, pia nayo nitakuja kuelezea kwenye video. Kwa hiyo kwa haraka haraka nikafanya EQ. Pia nitaandaa video ya kuwafundisha jinsi gani ya ku EQ, maana EQ ni ndio wanasema key ya mixing, yani mixing nzima ni ku EQ, equalizer. Yani equalizer ndo kila kitu kwenye kumix, iwe beat iwe vocal, yani equalizer ndo kila kitu. So baada ya ku EQ ikawa ina sound hivi.
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna nuna nuna, kidogo na nuna nuna nuna.
Ya, umeona, sidhani kama upo kwenye speaker zako ambazo zipo bora au umevaa earphone ambazo ziko bora, utaona difference kidogo baina nikimute
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we.
na nikiactive.
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe.
Ya, baada hapo nita compressor itafata kucompress sasa zile vocal ambazo zipo chini zije juu na zile ambazo zipo juu zije chini, yani ni kwenye ile level nayoitaka.
Kidogo
Na siri kubwa kama mlikuwa mjui maproducer zangu, EQ na compressor ndo zinafanya vocal zetu, vocal yoyote kwenye iwe, yani iwe sambamba na beat, yani ndio inafanya vocal ishine, yani iwe, sijui nielezea vipi, ila nitakuja kuelezea kwenye video inayofuata. Sasa compressor nitatumia ni ya FL Mumu, ya inaitwa Fruit Compressor, ni simple tu kutumia. Pia nitaandaa video ya kuelezea jinsi gani ya kucompress vocal. Kwa hiyo baada ya kucompress ita sound hivi.
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna nuna nuna, kidogo na nuna nuna nuna. Unazira zira, mwenzako sina katara, nikiko
Yeah, ina sound perfect, yani vocal tumezicontrol vocal, yani zile zilizokuwa juu tumezishusha kwenye level tunayotaka na zile zilizokuwa chini pia tumezipandisha kwenye level tunayotaka. Baada ya hapo nita EQ. EQ hii ya pili nimeweka sio kwa ajili ya kukati sasa zile frequency ambazo sizihitaji kama ile EQ ya kwanza. Hii EQ ya pili inatumia kwa njia ya kuboost sasa zile frequency ambazo zinaipa vocal yangu brightness wanasema, yani zinaifanya ishine, iwake, yani ng'ae kwenye beat. Kwa hiyo nita active pia nayo nitakuja kuandaa video kwa ajili ya kuelekeza pia jinsi ya kutumia hiyo.
Osa kuna nuna nuna mama, unanuna sana, unanuna nachosema utakielewa ma. Mno mama, sunajua kwamba nakupenda sana, kuna mwingine zaidi yako mama, ni wewe.
Nadhani unasikia difference endapo nikimute.
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupe. Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna nuna nuna, kidogo na nuna nuna nuna. Unazira zira mwenzako.
Ya, na nikiachia ina sound
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe.
Ya, na kwenye beat ita sound hivi.
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna nuna nuna, kidogo na nuna nuna nuna. Unazira zira, mwenzako sina katara.
Ya, nadhani umepata idea jinsi gani hiyo EQ imefanya jambo fulani. Pia EQ ndio inasaidia kufanya vocal ikae vizuri kwenye beat. Baada ya hapo nikaenda kwenye de-esser, maana baada ya kuboost hii EQ kuna baadhi ya sibilance wanasema zile SS na TT sound zile inabidi tuzicontrol. Kwa hiyo nikatumia hii wanaita de-esser stereo, ni ya wave. Pia nayo nitaandaa video jinsi ya kuelekeza jinsi gani ya kutumia hii. Kwa hiyo nitai active, ita sound hivi.
Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado.
Umesikia kama hapa alivyosema neno siku zangu, yani loop hapa.
Usikie.
Utanikuwa siku zangu bado we.
Ya sasa nikimute utasikia S hiyo ya siku inavyochomoza.
Utanikuwa siku zangu bado.
Unasikia inachoma fulani hivi. Sasa hairuhusiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo ndo maana tunatumia de-esser kucontrol hizo frequency za S na T, harshness yani.
Utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe.
Ya, twende haraka haraka kidogo. Baada ya hapo kuna kitu cha mwisho ambacho kinaitwa compressor. Compressor hii ni baada ya kuweka de-esser, kuna baadhi ya frequencies zimechujwa, yani zimefinywa. Kwa hiyo tunaweka tena compressor ili mradi kuziinua zile frequency ambazo zimechujwa. Na compressor hii nayo haina mambo mengi na ni simple to kuuse, kutumia namaanisha. Kwa hiyo nitaandaa video pia ya kuelezea plug moja moja kwa sababu muda hautoshi. Kwa hiyo ndo maana nataka niandae video hii fupi, nataka iwe fupi. Kwa hiyo nitaenda, ndo maana naenda haraka haraka kidogo. Kwa hiyo
Utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna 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 kidogo na
ya unaona kama unavyosikia vocal zetu zipo safi na zimekaa perfect. Kwa hiyo nikiachia na beat za sound hivi.
Utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna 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 kidogo na nuna nuna nuna. Una sira sira mwenzako sina katara, nikikosa kuna nuna nuna mama.
Baada ya hapo haraka haraka kwa haraka haraka nitasendi vocal group yangu kwenye channel namba 4 kama unavyoona hapa nimesendi. Pia nitaelekeza jinsi gani ya kusendi kwa kutumia FL Studio. Ila video ya leo ilikuwa haihusiani na vitu hivyo, kwa hiyo nitaenda haraka haraka. Kwenye channel namba 4 nimeweka delay, natumia H delay. Pia nitaelekeza jinsi gani ya kutumia kwenye video zingine. Kwa hiyo nita active. Pia nimeweka limiter kwenye hii delay, nitaelezea jinsi gani limiter inafanya nini kwenye hii delay. Pia kwenye reverb na nimetumia R reverb, pia nitaandaa video kwa ajili ya kuelezea jinsi gani ya kutumia hizi reverb. Kwa hiyo nita active pia. Kwa hiyo ita sound hivi baada ya kuachia plug zote.
Utanikuwa siku zangu bado we, nipende.
Kwanza bila beat ilikuwa na
Utanikuwa siku zangu bado we, nipende we, nikupende wewe. Kidogo kuna nuna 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 kidogo na nuna nuna nuna. Una sira sira mwenzako sina katara, nikikosa kuna nuna nuna mama. Unanuna sana, unanuna nachosema utakielewa ma. Oh, baby oh, baby we, utanikuwa siku zangu bado we. Ni chama wanikosa gani kwako nirofanya, mbona kuna penda Shaka zuri. Nimekumisi mno mama, suna
Ya, kama unavyosikia sasa beat yetu ipo perfect kabisa. Hapa kinachofuata ni mixing, eti mixing. Ah, sorry. Kinachofuata ni mastering basi. So kwa leo ningependa niishie hapo, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare video hii ili kuendelea kunipa moyo wa kuendelea kuzitoa video nyingi zaidi. Pia bila kusahau, kama kuna plug yoyote unataka niielezee moja kwa moja, hiyo ndio video ya kwanza kuielezea hiyo plug, basi comment hapo chini, nitapita nayo pia, ndo video nitaifafanua hiyo plug ambayo inasumbua. So kwa leo tuishie hapo. Asante kwa kuangalia, endelea kuwa nami na uendelee kuenjoy. Yes.
Yeah. Shaka Zulu. Yeah. Yeah. Shaka Zulu. Nimekumisi mno mama, si unajua kwamba nakupenda sana, kuna mwingine zaidi yako mama, ni wewe pekee. Mimi na wewe nyota zinaendana, nisamehe kama nimekukosea, kuna mwingine zaidi yako mama,
Kuwa mtu